Upinzani ni pamoja na kuwa na mawazo mbadala kuhusiana na uendeshaji wa nchi. Na kwenye uendeshaji wa nchi kuna masuala ambayo yanajitokeza. Kwa mfano sasa hivi tatizo la maji, serikali imeeleza kwamba linatokana na ukame. Mvua hazijanyesha kwa muda mrefu kama ilivyotarajiwa, na majanga kama haya ni majanga ambayo yapo nje ya uwezo wa kibinadamu. Serikali inasisitiza hivyo na kusema kwamba tuombe Mungu mvua ziweze kunyesha, lakini jitihada za serikali kuendelea kujenga matenki ya kuhifadhia maji zinaendelea. Chadema mngekuwa mpo madarakani kwenye kipindi kama hiki ambacho mvua hazijanyesha muda mrefu, wazo lenu mbadala la kuendesha nchi na wananchi wapate maji lingekuwa ni lipi? Tukianza na hili la maji kabla ya hili la umeme ambalo ni kama yanaendana, kwa sababu mvua zisiponyesha kwa muda mrefu pia mabwawa yetu ya kuzalisha umeme yanakuwa kwenye hatari. Kwa hiyo kunakuwa kuna mgao wa umeme, vinaendana pamoja. Lakini hili pia la ukame linaleta tatizo la njaa, kwa sababu watu wanashindwa kuzalisha mazao kwa wakati. Haya mambo mngekuwa mpo madarakani mngeyakabili vipi?
Brother, leo sisi tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa. Miaka 60 baada ya uhuru tunajadili maji ya kunywa kwenye nchi hii. Watu wananunua magari bilioni 555 kwa mwaka. Watu wa Dar es Salaam wanahitaji bilioni 200 watatue tatizo la maji, hawana, wakati watu wananunua magari bilioni 500. Are these people serious? Wanaweza kukutoa hapa. Saudi Arabia kwenye jangwa watu wana maji, unasemaje? Kama hoja ni ukame. Misri nchi mvua inaweza kuchukua miaka 20 haijawahi kunyesha. Mtu anakuwa mpaka anafikisha miaka 20 hajawahi kuona mvua. Mvua ikinyesha watu wanatoka kusimama nje barabarani wanyeshewe na mvua, wanasema baraka leo imemwagika kutoka mbinguni. Mvua jangwani wana maji. Wewe ambaye maji mvua imekatika miezi 4 unatuambia itakuna maji. Ziwa Victoria limekauka. Sasa unawaambia watu wa Dar es Salaam hamna maji kwa sababu ya Ruvu, si ndio? Si ndio wamesema hivyo? Mwanza hakuna maji. Haya tuambie, Mwanza ziwa Victoria limekauka. Mwanza hakuna maji, Buhongwa hakuna maji, Majengo Mapya hakuna maji, sehemu nyingine pale napo ziwa limekauka. Mimi nataka kusema hatuna tatizo la maji wala ukame, tuna tatizo la leadership. Hakuna uongozi, uongozi wetu ni mbovu. Ndio maana nchi kama Korea, wapi wapi, au unaweza kukutajia nchi nyingi zina maji, jangwa, kuna maji jangwani. Nenda Botswana, kwa sababu nimetaja, labda unaweza ukafikiri nchi za Saudi Arabia utasema wana mafuta. Nenda Botswana hapo. Nenda Botswana, jangwa la Kalahari, maji yanavuka hapa yanaenda kutafuta watu, Morogoro, na watu wana maji. Kwa hiyo hii nchi tungeweza kujenga miundombinu kutoka Ziwa Victoria mpaka hapa. Jiulize, miundombinu tuliyokuwa nayo wakati Dar es Salaam ina watu 900,000. Miundombinu ile imekuwa improved kwa kiwango gani? Mara ngapi tumeimba Mnyika akiwa mbunge kuhusu bwawa la Kidunda kwamba invest. Sisi hata tukiamua tuache hayo maji ya ziwa, tukiamua kujenga mabwawa mvua zikinyesha maji yajae, alafu tutumie mpaka mvua zingine, tuna uwezo huu. Bwawa la Kidunda, kwa nini miundombinu haijakamilika mpaka leo?